We are going to study today or this afternoon on the subject concerning faith. And our verse or our study is going to be based on Matthew chapter 8, verse 10, which says, "When Jesus heard it, he marveled and said to them that followed, Verily I say unto you, I have not found so great faith, no, not in Israel." So why did Christ say this? That even that faith which he saw with this soldier, he had not even seen it in Israel. Does it mean that there was no faith in the church of Israel? Because huyu centurion, if we go back to from verse 5, it says, "And when Jesus was entered into Capernaum, there came unto him a centurion, beseeching him, 6, and saying, Lord, my servant lieth at home sick of the palsy, grievously tormented. And Jesus said unto him, I'll come and heal him. 8, the centurion answered and said, Lord, I am not worthy that thou shouldest come under my roof. But speak the word only, and my servant shall be healed. For I am a man under authority, having soldiers under me, and I say to this man, go, and he goeth. And to another, come, and he cometh. And to my servant, do this, and he doeth it. See now, this man, centurion, had a great faith upon Jesus Christ. So here, we want to see truly what faith is. Because you can see here, this man here, this centurion, was not a Jew. He was a Gentile. And that's why Christ, when he had this man, he said, he has not seen this faith. No, not even in Israel itself. Because he would have expected that Israel as a church should have such a faith. But they did not have. But this man, he said, I have authority because I'm a soldier. And I tell this man, go this way, and he goeth. So you just talk a word, and my servant is going to be healed. Because you have authority. Which means the centurion recognized who Christ was. He recognized who Christ was. That this is the Son of God, and he is God himself. And he can command anything, and it happened. So he had that true faith in Jesus Christ. And that's why Christ said, Verily I say unto you, I have not found so great faith, no, not in Israel. 11 nasema, and I say unto you that many shall come from the east and west, and shall sit down with Abraham and Isaac and Jacob in the kingdom of heaven. The Jews thought that they were very special people, that they knew God. But Christ here is telling them, many will come from east and west. That is, from Gentile, from far country. And they shall sit with who? With Abraham and Isaac. But not you.
It's as if he's telling them, you who think that you are very special and you are in the church and you know, many will come from very far. Because you, even if you are the church, you don't have true faith. So we want to see what true faith is, in order that we should not be like the Israel. They were the church of God. They thought that they knew God. They thought that they had faith with God. But Christ here, as God himself, he said that there was no faith in where? In Israel. So, first of all, in order to understand the true faith, we must know that many who come unto Christ's church and join the Christianity, the first move is to repent. Repentance is the first move in order for you to be accepted at the Church of Christ. We come with repentance. And that's why we repent our sins. But repentance is but a kind of table talk till we see so much of the deformity of our inward nature as to be in some degree frightened and terrified at the sight of it. Sijui kama tunaelewana pale. Yani repentance to many is a table talk. Ni kuongea tu. Watu wanasema mimi nimeona dhambi zangu. Lakini kama if you're not going to see your deformity in nature or your inward nature, uone the corruption, uone how we are by nature kabisa kabisa, ndio truly uwe even terrified about yourself. Uwe terrified about yourself, manake uone kabisa kabisa, mimi nasema ni Mkristo, I have been saying that I'm a Christian, but truly the way I see myself, I think I'm not. Sijui kama tunaelewana. Uone dhambi zako, ujielewe. The Jews never saw their sins. Mpaka Kristo akamwambia namna gani? Mgonjwa ndio ufanya nini? A sick person is the one who sits after the doctor. Ni kumaanisha you are not, nyinyi si wagonjwa. Nyinyi si wagonjwa. And the same case is happening today. Many, they are not sick. That's why they want a cheap religion of prosperity. They don't know that they are sick. They don't understand themselves. They don't know the enormity of their soul. They don't understand. So, for us to have a true faith, there must be some kind of an earthquake within us. Something that must rend and shake us to the bottom before we can be enough sensible, either of the state of death we are in, or enough desirous of that Savior who alone can raise us from it. There must be an earthquake. Lazima kuwe kabisa, utikizwe kabisa, uone your nature vile iko, uone kabisa kabisa you don't deserve to be called a son of God.
Utikiswe. Go
Na ndio sasa ukifika pale uone the need of a savior. Uone the need of a savior. Otherwise, these were Jews. They thought they were in the church. They thought that they were going in hell.
in heaven.
But they never knew that they were sick. They never needed a savior. That's even why they never even said, they never, yani, they crucified our Lord because he came to disturb what? Their peace. Their peace.
Ya peace.
So there was nothing in them. There was nothing that could drive them to Christ. Kama wangekuwa kabisa wameona dhambi zao, kama wangekuwa kabisa wameona kabisa their nature vile iko, they would have cried for a savior. Ni kweli? Na kabisa kabisa, when Christ came to save them, when he said that I have come unto the lost house of Israel, wangetaka kabisa kujua how he has come, how are we lost? Wangetaka kujua wamepotea namna gani. Sasa hapo wangefanya nini? Wangemkumbatia, wajue he has come to save our soul, our souls. Lakini kabisa kabisa wao hawakuwa na haja. They never needed a savior. Ni kama wakati huu, msidanganywe kabisa hapa. Wakati huu many they are not after a savior. They don't need a savior. They don't know that they are sick. Hawajui. And that's why they are joking. That's why they want an easy religion. That's why they are not after even the truth. Hata hawataki kujua the doctrine of our Lord Jesus Christ. Hawataki kujua. They are not after it. So, a plausible form of an outward life that has only learned rules and modes of religion by use and custom. Hiyo tu ndio watu wako naye. A plausible form of an outward life. Ukiangalia tu kwa macho yako unaona watu wako raha. Saturday watu wanaenda harusi, watu wanaenda kanisa, wanaonekana wakienda. Is a plausible life. Watu wanaenda na magari makubwa makubwa kwa makanisa, watu wanatoa pesa, makanisa inajengwa. So wanafikiria wako sawa, wako sawa. That is a plausible form of an outward life that has only learned rules and modes of religion. Wamesoma rules and modes of religion. Wanajua watoto wanafanya nini? Wanabatizwa. Ikifika wakati fulani watoto wanafanya nini? Wanapelekwa na batizo. Wanajua watu wanakula the Lord's Supper. Wanajua watu wanatakiwa kwenda kanisa na lazima waende on Sunday. That is a rules ambayo imefanya nini? Imewekwa. Na watu wanazaliwa wanakuta hiyo mambo inafanya nini?
Inaendelea.
Inaendelea. Even the Jews walikuwa namna hiyo. Walikuta kabisa temple zimejengwa zinaendelea. Watu wanaenda pale wakiwa na dhambi, wanachinja kondoo. Lakini when a savior came, hawakumjua. Even they were not after a savior. Hata hawakuwa na haja na a savior. Walisema away with him.
Away with him.
The same case is happening today. Watu wanaweza kusema ati wanampenda Yesu Kristo, lakini hakuna. They are not building upon a rock.
Hiyo ni kweli.
Hakuna.
Hakuna.
So, though all its inward roots, wacha nirudie, they have a mode of religion by use and custom often keeps the soul for some time at ease. Yani, they wanga wanatafuta how they are going to be comfortable. That's why wametengeneza a rule to conform their life and the church in order to ease their soul. So when they are convicted of sin, they know and they believe that they are saved in Jesus Christ. Wanaamini hiyo. Lakini hawajui hata hiyo kusema na mdomo na kuongea hakuna pahali wanaenda. Hiyo hawaelewi. Wanaona kana kwamba ni mchezo. So we must, with our blessed Lord, go over the brook Kidron, and with him sweat great drops of sorrow before he can say for us, as he said for himself, it is finished. Lazima watu wajitoe. Christ alienda wakati alitoka the Garden of Gethsemane, akaenda to the brook Kidron, pahali Alisweat even the sweat of blood.
Bravo.
Manake he was fighting for our soul. He was not fighting for our body. There was a conflict. Kwa hivyo lazima tuandamane na nani? Na yeye?
Na yeye.
Na yeye. Ndiposa wakati kabisa tutaandamana na yeye, wakati tutashinda, aseme on our behalf, it is finished. Ndio tupate hii ufalme. Ndio kabisa tuwe watoto wa Mungu. Otherwise, without that, we are not the children of God. If we used but have the pain to find out the evil that is hidden in us, as we do to hide the appearance of it from others, we should soon find that in the midst of our most ordinary life, we are in death and want a savior to make our most apparent virtues to be virtuous. You see now, if we used but have the pains to find out the evil that is hidden in us, as we do what? As we do to hide the appearance of it from others. You see, binadamu kuna kitu moja uanga anafanya. Yeye, he is evil. Na he knows. Na he tries very much to hide himself from others. Unajua hivyo? Yeah. Hakuna kitu ambayo binadamu amejua kama kuhide himself from others. He wants everybody aseme namna gani? Wewe ni mzuri. Huyo jamaa ni mzuri, ni mzuri. He will do everything ndio watu wajue yeye ni nani? Ni mzuri.
Asifiwe.
So he hide himself from others. Lakini lazima tujue hata wakati tunajaribu kuhide ourselves from others, we are in death. Tujue kabisa kabisa tuko ndani ya nini? Ya kifo. Ni kwa sababu we are not helping ourselves. We hide others from others ndio tuishi katika hii maisha hapa duniani. Na hiyo ni mzuri. Lakini kama kabisa we are truly going to heaven na sisi ni watoto wa Mungu, lazima tujue hiding ourselves from others it would help us katika ufalme wa nini? Wa mbinguni. Tujue Christ has come to save us. Ndio sisi tuwe the true, tuwe na kitu tunaita the true self. Tuwe ni watu kabisa, you don't hide others, you don't hide yourself from others. Wewe vile uko, vile watu wanakuona ndio uko namna gani?
Namna hiyo.
Uko namna hiyo. Vile watu wanakuona uko namna hiyo. Na hakuna kitu kingine wako unajifichia. That's a true Christian. Lakini watu wengi ni waongo. Ni waongo. Watu wengi ambao unaona, many people ambao wanatembea hapa duniani, ukiwaangalia, they are not what they are. They are not themselves. There is a cover, wamefanya nini? Wameweka. Either a religious cover or a political cover, alafu anajificha pale ndani, lakini yeye ndani yake ni evil, ni mtu mbaya sana. Ni mtu mbaya sana. Na that's why unakuta hata wengine wanafanyana mambo mazito sana, because they don't have the true repentance in them. Ama tuseme they don't have faith. Because as we are going to see, faith, it is very important. And that's why faith is a gift from God. And faith is the only things that can make you know God. That is true faith.
Let us go on. The reason why we know so little of Jesus Christ as our Savior, atonement and justification, why we are so destitute of that faith in him, which alone can change, rectify, and redeem our souls, why we live starving in the coldness and deadness of formal historical heresy religion is this. Narudia. The reason why we know so little of Jesus Christ, our Savior, why we know so little of atonement, how Christ has come to give us atonement. The reason why we don't know justification, how we are justified by our Lord Jesus Christ. The reason why we are so destitute of that faith in him, which alone can change and rectify and redeem our souls. The reason why we live starving in the coldness and deadness of a formal historical healthy religion is this. One, we are strangers to our own inward misery and want. Sijui kama tunaelewana pale. Sijui kama tunaelewana pale.
Unasema we are strangers.
The reason ni moja. It is because we are strangers to our own inward misery and want. When we say strangers, inamaanisha nini? We are strangers to our own inward misery and want. That's why we know very little about our Lord Jesus Christ. We are strangers to our own misery. Binadamu hajui that he is under a curse. He's a stranger to himself. You know when you say something, someone is a stranger to himself, ni kumaanisha
Hajielewi.
hajielewi. You can imagine mtu akikwambia you are a stranger to yourself. You don't know yourself. Otherwise, kama binadamu angejua the misery he is in, angetafuta a savior. Saa hii ukiangalia watu wakiwa wanatembea wanaenda pahali through a forest, wanaambiwa jua hapo kuna kuanga na nani na wakora ama wanyama wanaumia watu, wanaumiza watu. What do we do? Wanga tunatafuta somebody kufanya nini? Atuvukishe. Why? Because we have understood there is something on the way. So the reason why people, they are so ignorant of a savior, the reason why they won't take time. Wanaweza kusoma all sciences of this world, but little do they bother themselves to study about the soul, is because they don't know the inward misery in themselves. We know they know not that, sorry, we know not that we lie in the jaws of death and hell. Hawajui kabisa kabisa they are wako chini ya nini? Ya kifo, and wako kabisa karibu kuingia where? Hell.
Jehanamu.
Jehanamu. Hawajui kabisa the moment somebody dies, wakati mtu anakufa, akiwa tajiri, akiwa bilionea, akiwa whoever he is in this world, they don't understand that immediately he enters unto the misery of hell. They don't understand that. Hawajuangi. And that's why wakati binadamu anapata mali hapa duniani, he forget even about salvation. He doesn't care.
Hana wakati wa kufanya nini? Wa kushughulika na study the word of God. Yeye he can go to, yani anaweza pata pesa, anaenda kuspend his life in South Africa, tourist. Wengine wanatoka Ulaya wanakuja Kenya, wengine wanatoka hapa wanaenda pahali fulani. Sasa wako na mali ya kufanya nini? Ya kutumia. Kwa hivyo about the soul hawafanyi nini?
Washughuliki.
Hawashughuliki. The reason is because they don't know the mystery, the inward mystery ambaye which is awaiting them. Why? We keep all things quiet within us, partly by outward forms and modes of religion and morality. Watu wanaweka yani they quiet themselves by outward religion. Outward religion ni kusema watu wanaenda kwa makanisa every Sunday, wanajaa. Wengine they have what we call morality, maadili mema katika jamii. They are very good businessmen. They cannot steal from nobody. Those modes, they quiet, we keep quiet within us. Tunaona tuko sawa. Wengine kwa sababu ya comfort and cares of this world, wanaona wako sawa. They are very busy. Na hakuna makosa wamefanya. But the only things ambayo wamefanya ni moja, is because they don't understand the inward misery which is awaiting them. The inward misery which is awaiting them in hell when they go out of this body. Had they known, people would be contented with whatever little they have, seeking in order to seek a savior. Kama wangejua. But they don't know. They don't understand. The God of this world has done what? Has blinded them.
Amewafunika
Amewafunga ma?
macho.
Ni neno la Mungu linasema. They don't even believe the word of God when it says that. Watu hawaamini. Wanaona kana kwamba ni neno tu limeandikwa tu. It has no
Meaning,
Na wanasoma tu na wanaona.
sababu wanaona kila kitu hivi wanafikiri
So wakati wanaambiwa the God of this world, hawataki kujiuliza who is this God of this world? Kwani there is a God of this world. They don't want to know about that. Wanasoma, wanapita pale. Why? Because they don't have faith in Jesus Christ. They don't have true faith in themselves. So we believe in a savior, not because we feel an absolute want of one, but because we have been told there is one. And that it would be a rebellion against God to reject him. Wengi wanaamini there is a savior. Na ukienda kwa makanisa wote wanasema Yesu ni nani?
Bwana
Na anatupeleka wapi?
mbinguni
But hatuamini kwa sababu we need a savior. Ni kwa sababu tuliambiwa there is one, tuliambiwa there is one, na ukimwamini, usipomwamini wewe unakatana na Mungu. Kwa hivyo unaforsiwa kuamini kwa sababu usikatane na nani?
na Mungu.
Ndio uingie katika normality ya inheritance ama yale yanaendelea in that community. Ndio kama tunaelewana pale. Narudia. We believe in a savior not because we feel an absolute want of one, but because we have been told there is one. Watu wanasoma yani historical faith. We call it historical faith. Wanaambiwa Yesu Kristo alikuja akafa msalabani na akatuokoa maisha, yani dhambi zetu. Na watu kabisa lazima waende kanisa waamini nani? Yesu Kristo. Na wewe unafanya nini? Unaenda. Lakini.
Lakini hauendi kwa sababu you need Christ. Sijui kama tunaelewana pale. You don't go there because tunataka Kristo, hapana. Unaenda pale ni kwa sababu umeambiwa there is somebody somewhere amekwambia twende kwa ile kanisa kwa sababu na ile kanisa watu wanaabudu nani? Yesu Kristo. Lakini wewe ukienda pale kanisa with all your nature, kama wewe ni mchawi, unaenda wapi? Kanisa. Na unakaa na nini? Na uchawi yako. Kama wewe ni mwizi, unaenda wapi? Kanisa. So wewe, you don't go to the church because you feel that you need a savior to help you change your nature. No. In any case, kuna mwingine anaenda pale kwa sababu anajua akienda pale afungue kanisa, he is going to get what? Money. So he is not after Christ a savior. No. He is a Christ who is going to do what? To give him what? Loaves. Lakini haendi pale kwa sababu he want a savior. No. Mwingine naye anajua it is Sunday. Kama mimi sitafunga duka yangu, watu watasema hata mimi napenda pesa sana. Kwani mimi siendi kwa kanisa. Kwa hivyo on Sunday anaenda anafunga duka yake, anaenda wapi? Kwa kanisa. Anaenda kwa sababu gani? Not because he want a savior. No. Anaenda kwa sababu watu wasifanye nini? Wasimuongeleshe, waseme huyu naye amependa pesa sana, hatafanya nini? Haendi kanisa. He is not after a savior. Anaenda pale because imekuwa kila mtu Sunday anafanya nini? Anafunga duka, anaenda wapi? Anaenda kanisa. Kwa nini he is not after a savior? It is because huyu mtu ukienda katika duka yake, hata sukari akipima bado anakata watu. Yeye ni mwizi. Kuna ukora mwingi sana anafanya wakati anauzia watu. Hata kuongeza bei, hata kufanya nini. Kwa hivyo yeye hata hii kwenda kwa kanisa, he is not after the feeling the misery of his inward nature ambaye anataka ifanye nini? Ibadilishwe. In any case, hata hangetaka. Kwa sababu gani? Hata hangetaka hiyo nature yake ibadilishwe kwa sababu gani? Ataiba namna gani? Na hapo ndio anafanya nini? Anakulia. Sio kama tunaelewana? Sasa wengine hata kana kwamba anaomba kabisa Yesu Kristo ni Bwana, but he doesn't need a savior. He doesn't want to change. He wants to remain status quo. Lakini yeye kwa sababu anataka watu wamuone, ataenda pale tu na aonekane. So we believe in Christ as our atonement, as we believe that he cast 7 devils out of Mary Magdalene, and so are no more helped. Kuna mtu anaweza kuambia Yesu Kristo alitoa mapepo, si ni kweli? Na tunaamini hiyo. Tunaambiwa Mary, Yesu Kristo alisema yule ambaye hana dhambi awe wa kwanza kunini? Kurusha mawe. Na tunafurahi sana kwa sababu hiyo tumejua. Tunajua Yesu Kristo alichagua mitume 12 and people are very happy. Lakini ukijua hiyo na usimamie pale, ni kama tu vile unaweza kujua ng'ombe zinakondaga kwa mto na zinafanya nini? Zinakunywa maji. Itakusaidia nini? Hakuna kitu itakusaidia. That's where watu wamesimamia katika Ukristo wa siku hizi. Wanafikiria ukijua history. Atunaambiwa mtoto akifika miaka fulani lazima abatizwe. Unaenda unabatiza. Unaenda unasoma fasi fulani unajua inasema hivi. Watu wanasimamia pale, wanafikiri that is salvation. No. That means you don't even know why Christ came in this world. You don't need a savior. You don't even know why Christ came. You don't have faith of salvation in Jesus Christ. Hauna imani ya kweli. Ni kwa sababu hata hauelewi Christ alikuja kwa sababu gani. Wewe unajua tu historically alikuja akafanya miujiza na akafanya hiyo yote, na unataka kwenda kanisa tu kusikia hiyo.
Wengine wanataka kwenda kusikia sijui nani alilia akaomba sana akapata mtoto, ni nani?
Hana.
Sana.
Hana. Sasa wakiambiwa hivyo wanaambiwa hata wewe utafanya nini?
Tapata.
Utaomba.
Utaomba na utapata. Wengine wanataka kusikia tu namna hiyo. It is true, yes. Lakini ukisimamia pale, you don't even know the purpose of a savior.
Sasa
Haujui kabisa, unataka kukaa tu vile uko, and yet you are going to heaven. So, true faith is coming to Jesus Christ to be saved and delivered from a sinful nature. Sasa, as Canaanitish woman came to him and would not be denied. Kama vile ule mwanamke wa Kanani, wa Kanani alikuja kwa Kristo because aliona this is a savior. Kwa hivyo to come to Christ through faith ni kuja kwa Kristo ufanye nini? Because of your sinful nature. Ufanye nini? Ubadilishwe. You have seen your enormity, umeona dhambi, umeona yani vile wewe uko, umejiona kabisa wewe hautoshi. Hata kana kwamba watu wanakuambia wewe ni mzuri, wewe unajua kabisa wewe sio nini? Sio mzuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Unajiona kabisa wewe mwenyewe. Wakati unaona mtu akifanya kitendo fulani, unajua hata wewe ni kwa sababu hujapata hiyo chance. Unaweza fanya nini?
usafanya zaidi yake.
Unaweza fanya zaidi yake. Ukiona mtu akifanya tendo fulani, unajihurumia, ni kwa sababu hata wewe uko namna gani?
Kwa hivyo
Uko hivyo. Kuna watu wanasema hawa watu ni corrupt, hawa watu sijui ni waizi, na yeye akichukuliwa apelekwe pale, kwanza yeye atakuwa mbaya. Wale ambao wanapoint wengine figures, hata wao wajiulize, what about me? Saa hii nikipelekwa pale nitafanya namna gani? Kuna wakati niliwaambia, nilidanganywa hapa na mwanamke akisema atanipatia pesa. Lakini wakati sasa nilikaa nikasema hii pesa zikija, nikasema hata mimi nitanunua gari moja kubwa sana ya kwenda nayo. So nini hiyo ilikuwa inanisumbua? Si ni pride?
Furahi.
na uko nayo
Na niko naye, lakini nilisema hii pesa ikiingia hata mimi nitatembea na gari kubwa ndio watu waone hata mimi niko na gari. You see now? Eh? Pride bado inafanya nini?
inainuka,
Maybe Mungu anakuletea kitu kama hiyo ndio hata wewe uone hata wewe hauna nini? Hauna tofauti na wengine.
Haujakamilika.
Haujakamilika because by nature tuko namna hiyo. So Christ came. Lazima tuone our nature na tulilie Mungu, tumwambie Mungu kweli kabisa sisi wote hakuna mzuri, hakuna mzuri.
hakuna mzuri.
And unless we see our sinfulness, Christ cannot save us. Christ is not going to save us in sin, but Christ is going to save us from sins. Hata kusave ati kuacha kwa dhambi, hapana. Anataka kutufanya nini? Kukutoa. Kwa hivyo true faith is coming to Jesus Christ to be saved and delivered from a sinful nature. It is a faith of love. True faith is a faith of love, a faith of hunger, a faith of thirst, a faith of certainty, and a firm assurance that in love and longing and hunger and thirst and full assurance we lay hold on Christ as its loving, assured, certain, and invaluable Savior and atonement. Kwa hivyo, true faith is a faith of love. As we are going to see love as a separate subject, tuone upendo huu ambayo unatokana na imani ya kweli ni upendo wa aina gani. So it is this faith that breaks off all the bars and chains of death and hell in the soul. Kwa hivyo true faith wanga ina break all the bars, chuma zote, the chains of death and hell in the soul, not in the body. Kwa hivyo hapo niliwaambia wengi ambao wako kwa makanisa, they don't even think about their soul. Hawajui salvation is not of this body. Hii mwili hata ukifanyia nini, wewe kula na ushibe wakati huu. Manake inaenda wapi? Inarudi wapi? Inarudi pale kwa mchanga. It is going to back to its mother, either.
Na hiyo itakuwa ndio mwisho wa hiyo mwili. If we are going to have another body, it is a spiritual body, a body of our Lord Jesus Christ. Lakini sio hii mwili. But the soul ndio inafanya nini? Ndio inafaidika. So nothing can be denied to this faith. All things are possible to it. Imani ya kweli, all things are possible unto it. And he that thus seeks Christ must find him to be his salvation. Kwa hivyo lazima tuelewe haya mambo na tuyajue kwa kweli, kwa sababu tusipoyaelewa imani ya kweli nini, itakuwa ngumu sana. On the other hand, all things will be dull and heavy, difficult and impossible to us. We shall toil all the night and take nothing. We shall be tired with resisting temptations, grow old and stiff in our sins and infirmity, if we do not with a strong, full loving and joyful assurance seek and come to Christ for every kind and degree of strength, salvations and redemption. Kwa hivyo Christ, faith, imani ya kweli mpaka itupeleke kwa Kristo mwenyewe, mpaka itusukume kwa yeye mwenyewe, ituoneshe, yani itufunuliwe, itufunue, tujione na tujielewe, na kweli imani yetu iwe kwa Kristo mwenyewe. Ni kwa sababu tusipofanya hivyo tutakaa kama wengine ambaye wengi wanasema wako katika imani, lakini sio imani ya kweli. So ukisoma katika Habakkuk 2:4 inasema namna gani? Habakkuk 2:4 inasema namna gani?
Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Lakini mwenye haki ataishi kwa imani.
Kwa imani.
Kiingereza inasema namna gani?
Behold, his soul which is lifted up is not upright in him, but the just shall live by his faith.
But the just shall live by his faith. Which faith? The faith of our Lord Jesus Christ. There's another verse ambayo nataka kuiona. You read Acts 26:18. Acts 26:18.
6:18 inasema uwafumbue macho yao.
Anzia 17.
Inasema nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, wasiache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi.
Waliotakazwa. Kiingereza?
Delivering thee from the people and from the Gentiles, unto whom now I send thee, to open their eyes and to turn them from darkness to light, and from the power of Satan unto God, that they may receive forgiveness of sins and inheritance among them which are sanctified by faith that is in me.
Kwa hivyo they are sanctified, ambaye wenye wanaondolewa kutoka from the power of darkness unto light, they are going to be sanctified by that faith that is in who? In Paul. Kwa hivyo meaning true faith ambaye iko katika ndani ya Paul ndiyo itafanya nini? Itawatakaza. Imani ya kweli, ambaye hii imani ya kweli ndiyo msingi wa kweli katika Ukristo, ambaye sisi tuko wa Kristo ndiyo tunatakiwa kujua hii imani ya kweli inamaanisha nini na ni nini, ambaye hii imani ya kweli ambaye hapa Paulo anasema hii ndiyo itawatakaza, Hii ndiyo itawatakaza nyinyi mkiwa na imani ya kweli. Ni kusema nini? Imani ya kweli ni ile inaletwa na nini? Na kujua dhambi zetu, kuelewa kabisa sisi ni wachafu, kuona kabisa vile tuko, kujielewa our nature bila kujificha. We not hiding ourselves from ourselves or from other people. Wakati hiyo tunaelewa na hiyo yote, yani tunakuwa na imani that Christ came because of that nature of ours. Na hiyo imani ndiyo tunaamini Christ as our savior, ama yeye ndiye atatuponya. Hiyo imani tukiwa naye kabisa na tuone our enormity, hiyo imani itatutakasa. Tutakazwa. Ni kusema tutabadilishwa. Tutabadilishwa. Our nature itabadilika. Hata kana kwamba ulikuwa hivi, unaona kabisa unafanya nini? Unabadilika. Na wakati unaona kabisa kitu fulani Mungu anakuja analeta, alafu unajiona vile uko, usikasirike. Unafanya nini? Unafurahia. Kwa sababu Mungu amekuletea ndio ufanye nini? Ujione. Mtu kama David, kama hangeletewa Bathsheba ndio aseme nani akauawe kwa sababu huyo mwanamke, hangejua hata yeye bado wako na tamaa kama wanaume wengi. Hangejua yeye kabisa kabisa, alikuwa anajua ni mtu kabisa ako mzuri sana mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu aliwachilia mwanamke akakuja mbele yake, akajikuta kabisa amefanya mambo ambaye hata yeye kabisa alijaribu kufikiria kusoma Psalm 51 akasema, kwa kweli mimi nizaliwa nitoka tumbo ya mamangu nikiwa nini? Nikiwa mwenye dhambi kabisa. Mpaka akasema kufurahi ni wenye wanasamehewa, yani dhambi na zinafanya nini? Zinafunikwa. Manake sisi ni wenye dhambi.
Ni dhambi.
Ujue kabisa kabisa hata kama ni dhambi ya aina gani, Mungu atakusamehea na afanye nini? Na ifunike. Ukiwa na imani na nani? Na Yesu Kristo. Yesu Kristo. Wewe umeona dhambi na umejua Christ is the Savior and he is going to save you and to cleanse you with his blood, na uamini yeye, na ukiamini yeye utatakazwa na kabisa hiyo dhambi itafanya nini? Itafunikwa. Lakini wenye kabisa wanakataa dhambi zao zionekane, ama wenyewe yani wanataka kuifunikia, manake wanataka kufurahia dhambi, wajue kabisa hawatabarikiwa. Manake hiyo dhambi haitafanya nini? Haitaondolewa, itakolea. Dhambi ambaye yani uondolewa ni ile dhambi wewe umeiona na umeikubali na umesema wewe uko namna gani? Uko namna hiyo. Na una confess. Una confess. Na unasema kabisa niliona kabisa mimi niko namna gani? Niko namna hii. Na hiyo ni ukweli. Unaenda kuna wale watu especially when you come to husband and wife, hapa ndio shida inakuanga. Hapa ndio shida inakuanga. Mtu kabisa kabisa yeye anasimama na his character. Na wakati anaona inaguzwa, hata anaweza tukanana kwa nyumba ndio isifanye nini? Usiendelee zaidi ya pale. Usiendelee zaidi ya pale. Maana unajua ukiendelea pale unafanya nini? Unamgusa sasa. It happens. Sasa unakuta sasa wewe you stay, dhambi fulani iko ndani yako na utakaa miaka yote and you never even confess to your wife ati hapa mimi ndio niko na makosa. Na hakuna pahali Biblia inasema ati kwa sababu wewe ni mwanaume usifanye nini? Ati usiseme kabisa hapa ndio nimefanya nini? Nimekosea. We should be open. Manake if you cannot be open to your wife ama your husband, ujue kabisa kabisa hata mbele ya Mwenyezi Mungu hautakuwa nini? You won't even be open to God. Kwa sababu huyo ambaye mko na yeye pale ni nani? Ni mfano wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Sasa huwezi kusema unajua mimi kwa Mungu niko namna hii, lakini ukija kwa bwana yako ama bibi yako, wewe kabisa kabisa unakuta wewe hapo sasa, eh? Hapana. This is my territory.
Wewe ndio kusema.
Wewe ndio kusema. Hiyo Biblia inafanya nini? Inakataa. So kabisa kusamehewa mzee
Mm.
ni kuconfess. Na ndiposa unaona Kristo alisema namna gani? Wakati unaenda kanisa na unakuta huko na shida na mtu fulani, hata kana kwamba ulikuwa unapeleka nini kwa kanisa, usifanye nini?
Usiende.
Usiende kwake, msikilizane,
Usiende mpaka mfanye nini? Msikilizane pale. Kwa sababu ni Mungu gani huyu unaenda kupelekea sadaka pale, ama to go and praise him vile unampenda ukiruka pale, na huyu ambaye ni mfano wa Mungu unaacha kwa nyumba ama kwa nyumba ama rafiki yako umemwacha kabisa amenuna, hiyo sadaka haitafanya nini?
Kubalika.
haitakubalika.
Haitakubalika. So hata tukijaribu kurembesha mambo katika mwili, hata tujaribu namna gani, if it is going against the word of God, kabisa kabisa hatutasaidika. That's why Christ anasema wale ambaye wanasikia my saying, wale ambaye wanasikiza nini?
Sauti
Sauti yangu. Those who do as according to my saying, they are a wise builder, ambaye wanajenga juu ya nini?
ya mwamba.
Juu ya mwamba.
Juu ya mwamba. Hao ndio wanajenga katika Kristo. Manake wewe umesikia Kristo anasema namna gani? Ukikosana ndiye amesema, pana peleka. Enda ufanye nini? Msikizane.
Msikilizane,
Alafu fanye nini?
Kuja.
Sasa nani amesema? Ni mtu amesema?
ni Kristo.
Hapana. Pengine anaambia watu, anasema nyinyi kama mnajua kufanya mazuri kwa wale watu ambaye mnajua, ambaye ndio mnafanyia mazuri tu, wenye mnajua ndugu yako, dada yako, mama yako, kama hiyo mazuri unajua kufanya hivyo, hata hii ndio unafanya nini?
Anafanya.
Wanajua.
Wanafanyaga
So tofauti yako na wao ni nini?
na
Kwa hivyo hauwezi sema wewe ati ni Mkristo kwa sababu unajua kusaidia ndugu zako na dada zako, lakini akasema your righteousness lazima iwe above the righteousness of the Pharisees. Ndio upate ufalme wa mbinguni. Lazima uwe zaidi kuliko hawa. Manake ukifanya kama wale, hata watu ambao hawajui kanisa wanafanya.
wanafanya.
Kwa hivyo wewe jaribu kufanya above those people. Usipende tu yule ambaye umezaliwa na yeye, ati huyo sasa huyo tu ndio anaweza saidia, ama yule ambaye ako pale. Hapana. Mungu akikubariki fanya nini?
Endelea.
Saidia wote. Kristo akasema namna gani? Ukiambiwa na mtu msaidie mzigo, ufikishe pale,
Pelekea mara pili.
uende mara mbili. Usiseme ati sasa nitamsaidia kwa sababu gani? Na hapo anatufundisha namna gani? Kuna watu wakifanya kazi ya Mungu, mtu anaanza kuhesabu. Mtu anaanza kuhesabu. Ati sasa nikifanya hivi nitasaidika na nini? Watu watasaidia na nini? Ndio nauanga nawafundisha hapa, nawaambia. If you want to do something, mzee, fanya. Si unatuletea kama ndizi tunakula.
Mm.
Thank to God because of you. Kwa sababu gani? Ama sisi we cannot, sisi hakuna kitu unaweza, hakuna kitu unaweza bless you with. Lakini Mungu ambaye unafanya hivyo, you don't do it ndio sisi tuone. Si ni kweli? You do your duty.
Ni kweli. Yeah.
You do your duty. And that's good. Na Mungu anataka hivyo. If you do anything with a string attached, you are not doing it. Ukiwa kuna kitu unaweza kuwa unafanya ukiwa Mkristo, ati with a string attached, ati sasa nikifanya hivi nataka huyu aone hivi. Hapana. Niliwaambia kuna wakati tulikuwa tunaenda katika matengenezo mengine. Kula lunch, it was a problem. Kula lunch was a problem. Manake mwingine anataka kuja, hataki kubeba kitu, mwingine hataki, watu wakawa ni kuangaliana. Ikawa sasa ni kuangaliana. Mtu kuleta mkate tu anaona ni hasara wakati watu wanakula leo, wakule siku nyingine, wakule siku nyingine. Hapana. Wewe ukitaka kubarikiwa, toa. Mungu atafanya nini? Si unapeana?
Mm.
Kristo alisema namna gani? Wakati mitume alitaka kugawa mikate, waliuliza mikate mitatu itafanya nini? Itatosha namna gani? Kristo akawaambia namna gani? Anza kupatia watu. Si ndio?
Yeah.
Si walipatia, wakapatia, wakapatia mpaka ikafanya nini?
Kabaki
Ikabaki. Na hii kufanya nini? Haikuko.
haikukosa.
That is the thing ambayo watu hawajai kujua siri ya Mungu. Wakati wewe umekuwa conduit ya kupeana, nani anakupatia?
Ni Mungu
Kwa nini wewe wakati unapatiana uanza kusema kwani mimi ndio nitaleta? Umefanya nini? Umekatisha. Lakini ukianza kupeana utashangaa hautakosa ya kufanya nini? Ya kupeana.
kupea,
Maana yule ambaye anakupatia ni nani? Ni Mungu.
ni Mungu.
That's how we people make a mistake. Because Mungu anataka kutufundisha that wewe wakati umefika pahali, ni kama saa hii niseme sasa, Mungu, hii mambo nimefundisha miaka 10, eh? Sasa hakuna kitu mimi nafanya nini? Kwani itakuwa kazi yangu ni kuongea tu?
Napata
Mwaka inaisha na sasa ingine inaisha, nafaidika na nini? Sasa hapo nimefanya nini? Nimekosea.
umekosea.
Kwa sababu nguvu ya kuongea nani anipatia?
Mungu,
The wisdom nani anipatia?
Mungu
Nipatie nani? Nipatie watu. Si ni kweli? Sasa mimi nikianza kuona sasa hapo Mungu hataki namna hiyo. Wewe fanya. Yeye mwenyewe atakufanya nini? Baraka zake atakupatia hata wakati wewe ufanye nini? Haujui. Tena tumeona kitu ya kwanza, kitu ya maana katika hii dunia, it is salvation of our soul.
our soul,
So mtu wa mwili akiangalia mali hapa, pesa vile atapata pesa na nini, wewe hauko huko. Maana Kristo anasema nini? Hata ukipatia ulimwengu wote you lose your soul, utafanyika na nini? Ni kumaanisha nini? Mimi wakati nafundisha hii ukweli, hata mimi najifundisha mambo mengi sana my friend. Na mimi wanga nafurahia hata mimi mwenyewe. Wacha hivyo, hata wakati unaweza kunikuta mimi mwenyewe niko kwa YouTube. Tunasikiza the same YouTube hapa, tuna mambo tunakaa tunaisikiza. The same one tunajifundisha hapa. And I feel good. Because it is the truth.
the truth
The truth. Sio kitu ambayo tunakuja kuongea hapa ya kudanganyana, hapana, ni ukweli, ni ukweli. Na mimi hata wakati naisikia tena na tena, hata mimi nasikia ni ukweli, ni ukweli, because it is the truth.
ni
Kwa hivyo Mungu atusaidie tuwe na imani ya kweli na tusimame katika imani na tusimame na tuonge, tuwe tu kabisa tuna tamaa zetu ziwe ni ya kutaka kujua our Lord who is our savior of our souls. Otherwise tusifikirie mambo mengine ati kuna kitu kingine hii dunia tunaweza fanya ama ya maana. Hakuna. Kuna watu wanakaa, unakaa kaa kidogo, unasikia mtu ameenda. Na ameenda, atarudi.
ameenda.
Na wewe unafikiri wewe umesidiriwa hapa?
Utaenda.
Utaenda tu. So utaenda kama kabisa unaona kabisa hapa hakuna maisha. Kwa hivyo jishikanishe na nani? Na Yesu Kristo. Tumeambiwa tujenge msingi wa kweli katika mwamba, na Christ atatubariki. Na kabisa tutaishi milele na milele tukiwa watoto wa Mungu, tukifurahia na kabisa. Hata hapa duniani watu wakituona, wacha wawe wakisema hawa watu kweli, hawa watu ni wa Kristo. Pahali Mungu ametusaidia kukasana, kukatana na dhambi, wacha tukatae. Na ndio tunajua tunaomba namna gani? Mungu nisamehe hii dhambi, hata ile sifanyi nini sioni. Manake kuna mengine ambayo unafanya hata uone kama ni dhambi, labda hujaelewa. Na hiyo yote Mungu anasema huanga anatusamehea. Lakini hilo umejua hii ni dhambi, ufanye nini?
Kataa.
Kataana naye. Useme hiyo hapana. Haitenda. Sawa sawa? Amen? Okay. Nafikiri katika hao machache wacha tufungie hapo. Tuende katika lunch break. Ndio tukiingia masaa zingine tena tuweze kujifundisha mengi about upendo, because love naye ni kitu ingine ambaye ni shida katika watoto wa Mungu. Watu kukosa upendo wa kweli ambaye inatakikana katika Wakristo wa kweli. Si Wakristo wote, ni Wakristo wa kweli, ni Wakristo wa kweli. Nani yako na swali? Nani yako na swali? Ukiwa na swali unakaribishwa. It is good sometimes to ask pahali hujasikia. Sawa sawa? Njoroge, uko na swali? Kwa hivyo mambo yote yameingia na hiyo ni mzuri.
Katika hiyo machache, wacheni tuombe.